Moja kati ya ishu kubwa ambayo pia ilikuwa iki make headline sana kwenye mitandao ya tofauti tofauti ni kwamba juzi kati mdogo wako Baraka Da Prince alishambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema kwamba wasanii wetu wamekosa ubunifu na kuishiwa mashairi, wanaimba bora itrend tu kama walevi. Yani hii unaisikilizaje? Yani ulipokea vipi hii kauli ya Baraka Da Prince?
Huyu anaitwa Baraka Da Prince. Tayari ni kijana. Kwanza tunamtafsiri vibaya Baraka. Baraka ni mstaarabu sana. Katika madogo ya staarabu, Baraka mstaarabu sana. Watu hawajui tu. Wanamtafsiri vibaya, wanamjengea picha ambayo ni tofauti. Sema Baraka pendi unafiki. Akijua mnafiki na yani ukimnafikia naye anakuwa mnafiki zaidi yako wewe, kwa sababu wewe ndio umelianzisha. Kwa hiyo issue ya Baraka kuzungumza, alizungumza point. Kweli mziki wa sasa hivi sio kama wa zamani. Title tofauti yake ushaiona. Wasanii wa muda, wasanii hawa ambao wanafanya vizuri sasa hivi, ukiangalia miaka mitatu minne huko nyuma na nyimbo za sasa hivi ni vitu vitu tofauti. Ndio point ya Baraka.
Hapa kwa akiwalenga, unavyoangalia kwa walenga hasa wakina nani wanaoimba bora li trend tu?
Kalenga mziki mpya huu wa sasa hivi ambao watu wengi wanachemka. Ushaelewa? Ndio maana mimi kukwambia Jeshi ni mwanamuziki bora kwa sababu ya uandishi. Nikikwambia Jeshi, Harmonize Konde Boy Jeshi, narudia Harmonize Konde Boy Jeshi, nikwambia ni mwanamuziki bora na maana yangu kubwa. Ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo zake. Hajawahi kupoteza pale kwenye uandishi. Hao wengine sasa hivi hawaandiki, baadhi ya wasanii hawaandiki. Yaani akifika studio akisikia beat, anaimba hata kitu ambacho hakieleweki, lakini kwa sababu ana jina, ana fan base kubwa, anatumia jina lake na fan base yake kurubuni watu, cha kibaya kukifanya kiwa kizuri. Ndio point ya Baraka kwamba turudi kwenye ushairi, tuandike vizuri wimbo.
Wapo ambao wanasema kama Baraka anakuwa analalamika sana sababu kuna vitu fulani sasa hivi haviendi poa kwa upande wake.
Alalamiki bana yule dogo. Dogo alalamiki.
Na wengine wanasema kwamba Baraka ni mtu ni moja kati ya wasanii ambao wana kama majivuno, kiburi hivi. Hii unaitafsiri vipi kwa watu ambao wewe umesema uko sawa? Je, kwa watu ambao wanazungumzia kauli hizo ni vipi? Labda inawezekana kwamba kuna njia fulani ambazo Baraka amebaniwa hivi na ndio maana anaamua kufunguka vitu hivi sasa hivi ambavyo vinaonekana kama kwa staili hiyo.
Ngoja nikuulize. Baraka ni msanii wa Dar es Salaam?
Wa Mwanza.
Kubaniwa ni jambo la kawaida.
Kwa nini?
Hiyo ni desturi ya maisha yote ambayo tunayo.
Sasa mbona wakina mtu kama Fid Q habaniwi hivyo?
Wewe unamsikia Fidi? Twende sasa kwenye point sasa. Unataka nikuelezee leo kuhusu Dar es Salaam na Mwanza au Dar es Salaam na msanii anayetoka kwenye mikoa mingine. Kwa nini nilisimama kushikilia bendera ya Harmonize? Kwa sababu anatoka mbali. Mtwara ni mbali sana. Usimfelishe mtu maisha yake akarudi nyumbani. Kijana kaja kutafuta kaaga nyumbani kwao. Hata kama ulimsaidia, muache endelee kupambana. Tena angemuongezea na pesa ili kijana ndiye aendelee kabisa.
Kwa hiyo wanaosema kwamba wasanii wengi wa Mwanza huwa wakifika Dar es Salaam wanabaniwa.
Sio akifika Dar es Salaam, asilimia kubwa ya wasanii wa Mwanza au wasanii wa mikoani wanatumia nguvu kubwa sana kusimama katika jina lao, wanatumia nguvu kubwa sana kupambana na maisha yao, wanatumia nguvu kubwa sana kubaki walipo. Lakini watoto wa Dar es Salaam wengi wanatumia mteremko kwa sababu ya kinyumbani. Mi mtoto wa fulani, mi wa sehemu fulani, mimi wa hapa, mi wa hapa. Sisi wageni mzee. Kuonewa ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo Baraka kuongea ni ye hakuongea kwa nia mbaya. Wanamtafsiri kwa sababu kuna watu wengi wamembania Baraka kwa sababu anatoka Mwanza. Wamembania Baraka kwa sababu ni dogo ambaye anajitambua na anajua nini anachokifanya. Wanataka wamfanyie maovu ili dogo aonekane yeye ni mkorofi. Dogo sio mkorofi. Dogo anaheshimu sana watu. Dogo yuko poa sana, ni mtu mmoja poa sana Baraka. Lakini hapendi mtu ambaye ni mnafiki. Na madogo wengi wa Dar es Salaam wafanyagi kazi, kazi yao ni unafiki. Na ndio wanaishi kwenye mitandao ya Instagram kutukana watu kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Ushaelewa? Mtu mwenye kazi yake hawezi kumtukana mtu. Ushaelewa? Kwa sababu Baraka alichoongea ni pointi. Unamtukana nini? Amekwambia radha iliyokuwepo kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti. Radha sasa hivi haieleweki. Wanaimba vitu havieleweki. Amekosea nini? Na huyu anayezungumza ni mwanamuziki pia, sio mtu baki. Sasa amekosea nini? Bora angekuwa labda ni shabiki, wanasema huyu shabiki naye mweu. Msanii ndio kazi yake, hakika zungumza kitu ambacho kipo na ni point. Kwa Baraka wasimtafsiri vibaya. Dogo niwaambie tu, dogo ana heshima sana.
Sema mnapenda sana kumchokoza sababu mnamuonea. Kwa sababu kwanza wanambania, anatoa kazi mpya hawachezi kwa sababu ya simu chache za watu wamepiga tu ambanie dogo. Haisaidii. Kipaji mnakiua kwa sababu ya upuuzi.
Kati ya maneno pia ambayo kwa kisemekana, moja kati ya msanii ambaye unaonekana unamsupport kwa asilimia kubwa sana Harmonize. Watu wanasema kama sasa hivi H Baba na Harmonize kama hakuna ile ukaribu kama ilivyokuwa mwanzoni kipindi kile anaanza kutoka Wasafi. Hii tumekutana na wewe, hem tujaribu kuizungumza hii ukaribu wako na Harmonize. Watu wanasema kama sasa hivi hauna ule ushikaji wa kivile. Hem tuweke sawa bro.
Unajua mimi nataka niwaambie watu mambo mazuri hataki haraka. Alafu Harmonize na mimi tunavyoishi ni mtu na kaka yake. Hatuishi kama shabiki au mtu tu baki, hatuishi hivyo. Yaani sasa tunaishi vizuri. Na hata hii simu ni yeye mwenyewe anipigia sasa hivi. Jeshi. Niko hapa nje. Sema tu nyinyi mko wapi? Haina neno. Sawa. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo watu sasa wao wana tafsiri tofauti. Konde ni mtu mmoja ambaye anapambana sana. Wengine wanasema kwa nini amposti H Baba? Mimi ndio sitaki aniposti. Mimi ndio sitaki. Kwa sababu kuna wasanii wengine wana fan base kubwa, wanaamini Harmonize akimposti H Baba basi anataka H Baba ashindane na wale wengine. Kwa hiyo nimemwambia mimi sishindani na mtu, usiniposti. Ili wao waone kabisa kwamba hivi H Baba fan base yake ni ndogo, apambane na fan base yake.
Huu ni mpango ambao
Mimi ndio napambana na watu wangu wale ambao ndio nao wadogo ndio wananitosha mimi. Alafu baadaye yeye atakuja kuwapa jibu kwa nini alikuwa anafanya hivi.
sasa huoni kama hiyo itakuwa sasa wewe ni mwanamuziki lakini pia umetoa nyimbo karibuni mbili, lakini katika hizi nyimbo watu walitegemea kuona kwa support ambayo huwa unaitoa kwa Harmonize, walitegemea kuona labda kuna kitu chochote ambacho Harmonize atakifanya, aidha kuposti nyimbo zako, lakini watu wameona ola, hata hiyo haiku picha sawa siposti, lakini hata kazi ambayo umeifanya pia.
Mimi ndio nilimwambia, sio yeye. Mimi nalijua game kiupana zaidi kuliko watu wengine wanavyofikiria. Kwa sababu nimekaa kwenye game kwa muda mrefu. Sitaki nimuingize Harmonize kwenye matatizo. Na wajua wanafiki ni wengi. Yaani wanasubiri Harmonize ni post. Waanze wana screenshot pale alafu wanasema hata uwe na Harmonize hamwezi kushindana na watu fulani. Ndio lengo lao. Kwa mimi nalijua lengo lao na nia yao. Kwa sasa hivi wanapambana na H Baba tu. Hebu jiulize. Timu nzima wanapambana na msanii ambaye muda mrefu hajatoa wimbo miaka 7. Hapo wewe ndio jipi, hapo ndo sasa hivi na enjoy. Siku ya tatu leo na 36, sio 36, sio naenda ngapi sasa hivi? Doze doze
Nenda 40.
inakimbilia 40. Sasa mimi kwangu ni sherehe. Kwangu mimi ni sherehe, ni hatua kubwa hajawahi kutokea. Kwanza ni kipindi kirefu mimi sipo. Tafuta wasanii wa zamani. Mtu anaenda miezi 6 ndio anafikisha 30. Miezi 8. Kwa mimi niko pazuri. Kwa watu wanasubiri Konde amposti H Baba. Watafute vya kuzungumza, na mimi sitaki wapate vya kuzungumza. Konde sitaki anipost. Ila atakuja awape majibu kwa nini alikuwa anafanya hivyo, atawapa majibu yeye kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Suni wataelewa maana yake ni nini.
Baada ya kumzungumzia sana Diamond, kumsifia hapa katikati, wakaona au H Baba atakuwa sasa hivi anataka kuhamisha upepo, anataka ahamishe upepo fulani hivi aende huko awe sasa hivi anasupport huko, sababu watu kuzungumzia hiyo mambo kama hiyo.
Wasafi. Aende wasafi. Hiyo si kweli. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Mimi ni shabiki wa mtu anayeongea kitu ambacho kinaeleweka. Ukikosea mimi nakuchana tu. Hata ukinichukia isaidie. Kwa sababu najua umekosea na najua kabisa unapotosha umma, mimi nakuchana. Lakini kama uko sawa hata siwezi kukuchana. Yes, kwa mimi nasimama na Diamond kwa kumelezea kwamba anapokosea ndio huwa anazungumza. Kama yuko sawa huwa anazungumza. Sina tatizo naye. Na sinaga tatizo naye kabisa. Ila anapo, kwa mfano Kwenda kumdai Harmonize milioni 600. Nisizungumze vipi? Achana wale makaka wengine wa Bongo Flava sio wanamwaga kukaa kimya. Wanakaa kimya kwa sababu wanaogopa kitu ambacho sio uoga, sababu hii sio kesi wala sio dhambi. Msanii mwenzio anapofanywa kitu kibaya kuzungumza ni jambo la kawaida. Mjomba, mimi kwambia milioni 600 ni hela nyingi sana kumwomba mtu. Kwa lazima nizungumze. Niliumia kwa sababu gani? Najua hali ya Harmonize, najua hali ya sanaa ya Tanzania ni ngumu. Najua hali ya vijana wa Tanzania tuna hali ngumu. Leo hata kama umemsaidia mtu uje umombe milioni 600, hata kama ni mkataba, si sahihi. Tunajenga nini? Tunabomoa. Yeye waliomsaidia shawalipa. Yeye waliomsaidia shawalipa. Aliachana na bosi wake wa kwanza akamove kwenda kwa bosi wa pili, kesi ilikuwa mahakamani. Alimlipa hela zake zote. Na hela ilikuwa ndogo tu. Mbona ni vitu vya kawaida? Kwa na yeye kama alisamehewa na watu, naye anatakiwa asamehe watu. Na yeye alikuwa na mkataba pia. Leo unakuja kumhukumu mtu kwamba ashindwe kulipa apotee kwenye game. Ndio fly wewe. Kwa hiyo unataka kubaki peke yako na watu wako. Kama mziki upo huru, tufanye mziki, kila mtu afanye ya kwake. Tuone hao watoto wake sijui nao, sijui kama watatoboa. Unapokuwa kwenye mgongo wa mtu mwenye nguvu, ujue wewe uwezo wako huna. Uwezo wako wa mziki ni mdogo. Usije kusema mimi na uwezo mkubwa. Ungekuwa mkubwa ungetoka na akakujua. Hukutoka kwa sababu ulikuwa uwezo wako ni mdogo, wewe hujui. Umenisoma? Narudia point yangu. Hao wasanii wote alionao yeye chini ya Wasafi, uwezo wao ni mdogo sana kwenye mziki. Wangekuwa na uwezo mkubwa wangetoka kabla Diamond hajawachukua. Kwa nyota walikuwa hawana, wote wanatembea nyota ya Diamond. Yani nyota hawana kazi nzuri. Wanatembea nyota Diamond na wanatembea kazi za Diamond. Kudai kabeba mzigo mkubwa wa watu ambao hawajui hata mziki.
Nani sasa pale Wasafi?
Yoyote aliyoko pale hajui mziki kwa sababu yuko chini ya na hana uwezo wa kumove. Hawezi kumzidi yule pale.
Kwa msanii yoyote ambaye yuko chini ya Diamond pale Wasafi hajui muziki.
Hawezi kumzidi Diamond. Hawezi kumzidi kwa chochote kwa sababu hata mashabiki hana kwanza. Labda nikwambie, wale wote wanajishaua shaua pale, hakuna mtu anashabiki hata mmoja.
Yupo mmoja pale anamuita nani? Chui, ana tuzo ya BET Awards.
Hana shabiki, hana shabiki. Alienda BET Awards kwa mgongo wa Diamond. Yaani unajua Diamond anakubeba anakupeleka ile sehemu husika. Utashindwa mwenyewe hapo mbele. BET angepajua. Kwa hiyo watu wanaishi kwa sababu ya Diamond tu. Yaani watu wanaishi wanatembelea nyota yake na maisha ya Diamond. Ndio watu wanaishi hivyo. Ndio cheni iliyopo, lakini uwezo wa mziki hawana mjomba. Mimi nimetoka Mwanza nikaenda Dar, nikarekodi, Mungu akanisaidia nikatoboa na nyota kubwa. Leo ukija kusema eti baba una nyota, unajidanganya wewe, kwa sababu mimi mpaka kutoboa na nyota kubwa. Kwa sababu leo unaposema uko chini ya pale, da, huwezi kutoboa mzee mwenzangu, huwezi kutoboa. Leo Diamond aseme tu awaache hivi, hutamsikia mtu. Ndio maana Konde nisema ni mwanaume. Kwa sababu gani? Kutoka pale na kumove na kusimama kidume. Ogopa sana mtu katoka kwenye fan base kubwa afu kaja kusimama mwenyewe afu kaachia hit song ya dunia uno.
Uno.
Hit song ya dunia uno. Na ametoka kwenye fan base kubwa afu kaja kuanzisha ya kwake mpya. Hapo bado tujajifunza kitu. Kwa hao waliopo hawezi kutoka kwa sababu kwanza hakuna mtu ana hela pale ya kumlipa Diamond tena. Nani ana hela kumlipa Diamond? Ndugu yako kajikokota 600 kalipa. Pale kuna nani atailipa hela? Ndio maana tumeogopa kutoka. Anatoka anaenda. Acha wazekee pale. Na mkataba pale ni mkubwa miaka 20. Sina mvi
Miaka 20.
Mimi naoneaga huruma sana. Unajua ni nini? Ifikie mahara ujitambue. Diamond anapokusogeza hatua ukafikia hatua nzuri, agana naye vizuri. Bana bro, nashukuru hapa hatua iliyofikia ni nzuri, asante sana. Lipa pesa pale, kama unadaiwa si una hela, si unasema una hela, lipa pale afu ondoka. Kafanye mziki wako tukuone kama utasimama. Kama jeshi alivyoweza kusimama. Wewe jeshi kidume wewe. Chezea.
Kwa nini umempost, umemfollow Harmonize peke yake kwenye akaunti yako ya Instagram?
Harmonize ni msanii anatoka mbali sana, Mtwara ni mbali sana. Mbali sana Mtwara. Alafu alikuja Dar kuja kupambana. Wewe acha. Ushaelewa? Kwa hiyo na Diamond alivyomsaidia Harmonize. Unajua kuna kitu ndio maana mimi sikupenda. Diamond alimsaidia Harmonize kwa roho hii.
Hakutakiwa kumuomba pesa. Ndio ninachomaanisha mimi. Kumsaidia mtu sio kumuomba pesa. Ndio kosa. Kwa mimi nimemfollow Harmonize sababu ya maonevu anayoendelea kuonewa na watu. Na watu wakiendelea pia kutumia watu wengine ili Harmonize apotee. Harmonize hana msemaji. Nikueleze tu ukweli, Harmonize hana msemaji, hajakodi mtu amzungumzia Harmonize mazuri, haishi hivyo. Ila hao wengine wamenunua mpaka watu, wanawakodi, wanalipia mpaka kodi za nyumba na wanawapa na magari, wawazungumzie tu mazuri. Kwa hiyo wewe una mabaya mengi, unataka kuyaficha watu wakuzungumzie mazuri, una mabaya mengi. Lakini jeshi hana mtu. Usimuona mimi niko Mwanza, yeye yuko Dar. Sasa ataniambia mimi niende kumtukana nani? Saa ngapi?
H Baba, watu wasema wewe ni chawa wa Harmonize, lakini ni chawa ambaye umedumu kwa muda mrefu lakini hauna chochote. Lakini kuna chawa mwingine ambaye ni Babalevo, chawa wa Diamond.
Ana nini? Ana nini?
Ameingia kwa muda mchache sana na gari, watoto wamepelekwa ada.
Mwanaume anunuliwi kitu. Mwanaume anunuliwi kitu, ndo nikwambie.
Kwa nataka kumwambiaje Babalevo sasa?
Mimi nataka tu kusema hivi, asimame kama Babalevo. Babalevo ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa. Neno chawa tuondoe. Mimi namheshimu kama Babalevo, asimame kama Babalevo. Vitu vingine anafanya mwenyewe, anamsingizia Diamond kanifanyia. Akifanya hivi fulani, yani na yeye anaishi kwa sababu ya Diamond kupandia ngazi. Atoke na kurudisha nyuma. Ingia YouTube angalia, kuna interview ambayo Diamond alimwibiaga wimbo Babalevo.
Alimwimbia.
Na kulikuwa na kesi Babalevo na Diamond. Na Babalevo aliongeaga maneno makali sana kwa Babalevo na Dayna Nyange. Leo karudi huko anachekelea, afu urudi tena nyuma, kuna point moja aliongea wakati Harmonize katoka Wasafi. Aliongea nini? Mumuache kijana kaisha kuwa akajitegemee. Mnataka mtamuoa nyinyi? Leo karudi pale anamponda tena Harmonize. Kwa hiyo yeye ana maisha yake binafsi anayojua yeye kuishi. Ndio maana watu wanamuita sijui chawa chawa. Mimi huwezi kuniita chawa. Sababu mimi na maisha yangu.
Kwa nataka kutuambie kwamba Babalevo kwa kule kwa Diamond kwa ajili ya maslahi, ila yeye yuko kwa Harmonize.
Mjomba, Babalevo ni msemaji wa Harmonize.
Ila kule kaenda kwa sababu ya
Narudia, fuatilia interview zake, ni msemaji wa Harmonize. Alikuwa anazungumza mwenyewe. Hakushikiwa fimbo, hakupigwa. Alitamka mwenyewe. Kwa sasa hivi kama yuko kule kimaslahi, yeye aende akabalance matukio ya ndugu yake. Labda kuna ubaya ndugu yake anaofanya, wanaoficha katikati, waendelee. Ila mimi siishi kwa sababu ya kumzungumzia mtu vibaya. Siishi hivyo. Mimi nazungumziaga kile ambacho ninachokiona mimi. Kama mtu kakosea kakosea, kama kapatia kapatia. Mimi niko hivyo. Kwa hiyo hata jeshi simzungumziage tu kwamba jeshi ananiambia kamwambie fulani kamwambie, mimi siishi hivyo. Ndio maana unaona mimi muda wangu ukifika kutoa wimbo natoa wimbo. Jeshi hausiki. Hamjajifunza kitu hapo? Ndio maana wengi walitaka eti Harmonize ambebe H Baba. Mimi siishi hivyo. Na ukisikia mimi namzungumzia Harmonize, namzungumzia kwa kile alichokifanya kizuri. Ukizungumzia mwaka jana 2020 album bora ni Afro East ya Harmonize. Na ndio msanii aliyefanya vizuri mwaka jana. Na huu mwaka tena umeanza, ndio msanii ambaye atakayefanya vizuri kuliko wasanii wote. Kutoa wimbo wako mwezi wa 12 kwenda kuwa namba 1 wapi wapi sio usanii mkubwa. Kwa hiyo wewe hizi siku zote unakaa kimya unasubiri mwezi wa 12 ukifika ili useme mwaka jana nilifanya vizuri. Tuishi hivyo. Harmonize mwanamuziki bora, ni mwanamuziki mzuri, anajua anachokifanya. Ndio maana mimi sizungumziage eti kwa sababu sio Harmonize anaone mimi sio H Baba. Hapana. Mimi naishi na ule kama mdogo wangu, mimi ni kaka yake. Basi tunaishi vizuri. Kwa hiyo anaheshima na mheshimu kila mtu, ndio msanii unavyotakiwa kuishi. Heshima ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mimi kwangu jeshi namba 1. Kwa hiyo ye Babalevo asimame kwenye kazi yake, iko sawa, sina mlipa yeye. Iko sawa, lakini wasiachane kwa ubaya. Leo na kesho atachukuliwa mwingine. Walikuwepo pale wengine pale. Wakina Juma, sijui wakina sijui Aristotle, sijui wakina nani, wako pale. Ni ndugu ambao tu wanasaidiana naye tu katika mambo mengine, lakini mambo mengine sisi hatuhusu. Wanamzungumzia ndugu yao vizuri, acha mzungumzie vizuri, sio kwa nia mbaya. Na Babalevo kaingia pale atamzungumzia mazuri, ni kwa nia nzuri. Wamzungumzie, lakini wasiende kuwataki wasanii wengine kuwatukana, haisaidii. Msanii kama kakosea nenda kamshauri. Kama mimi, umesikia? Namshauri, sio namtukana. Interview yote wapi umesikia mimi namtukana? Lakini kuna mtu atakuja ataandika, wewe ni mshamba tu, wewe ni fala tu, una lolote, unafuatia maisha ya watu, wewe unamjua fulani, wewe una nini? Point yangu sio hiyo. Anahama kwenye mada yangu. Kwa hiyo mimi wasitishike na hivyo vitu. Kwa hiyo wote nawatakia maisha marefu, Babalevo na ndugu yake maisha marefu, lakini wasiachane vibaya.
Waje waachane vizuri.
Waacheni vizuri na Diamond.
Yes, lakini mwanaume huwa alipiwi kodi. Mwanaume huwa anunuliwi gari na mwanaume mwenzie. Mwanaume anunuliwi simu na mwanaume mwenzie.
Anakusikia hapa Babalevo.
Mimi siko kwake, nazungumzia wanaume. Sawa, niko kwa wanaume. Yaani mwanaume anunuliwagi hivyo vitu na mwanaume mwenzie. Ndio unielewe pointi yangu. Mwanaume anunuliwagi, mwanaume alipiwi kodi na mwanaume mwenzie. Mwanaume alipiwi ada na mwanaume mwenzie ya watoto wake yeye. Yaani yeye afanye mapenzi huko, apate watoto, mwanaume mwenzie amsaidie. Basi walisaidiana kabla ya watoto kupatikana.
Sasa kwa hawa ambao sasa wanafanyiwa hivyo vitu, wananunuliwa, wanalipiwa ada, sisi tunaita wanaume wa vipi vipi sasa?
Mimi nawaita furu.
Fulu. Kwa hiyo yule naye pia ni fulu.
Yule atakuwa furu kwa sababu unajua furu ni vile visamaki vidogo ambavyo huwa havikui.
Kwa Babalevo hakui.
Ndio furu. Furu ni samaki ambaye hakui. Hajawahi kukua, yani furu ni samaki mdogo, yeye huwa hakui. Mkubwa hawezi kuishi hivyo mzee. Unaona mimi na shida zangu na maisha yangu magumu, lakini nimeridhika na maisha yangu. Sawa. Hata kama yeye alinunuliwa kitu, angebakia nilinunuliwa kitu katika mapenzi yake, lakini mwanaume sio kwenda kumuongelea mwanaume mwenzangu katika nunulia kitu fulani. Haileti maana nzuri sababu wanaume tuko wengi, lakini itafikia hatua watu watahesabu Tanzania ndio tunaishi hivyo kwa kununuliwa vitu. Sio wote. Watanzania ni wachakalikaji, sio watu wa kununuliwa vitu. Kwa hiyo asipende kuongea sana kuhusu kununuliwa vitu. Azungumzie yeye kafanya nini kwa mwaka fulani, 1 2 3 hivyo. Niko chini ya Diamond Platnumz, niko naye namzungumzia Diamond, lakini nimefanikiwa 1 2 3. Sio nimenunuliwa hiki, nimelipiwa hiki. Sisi hatuhusu. Sababu ni mwanaume mwenzetu. Lazima tusimame kama mwanaume. Ukiwa hivyo unataka kuongea basi wewe ni furu. Huwezi kukua sababu wewe lazima uwe furu mzee.
Kuanzia sasa hivi, kwa hiyo Chawa Pro Max Babalevo tunamuita fulu.
Hata utakuwaje chawa Pro Max? Pro Max ndio umeijua juzi. Watu sisi hii ni Pro Max ya muda mrefu. Kwa hiyo unataka kuziisha kwamba eti mimi labda baada ya kuwa chano nikapata hiyo simu. Sisi hatuishi hivyo mzee. Mimi niko Mwanza na maisha magumu. Hii simu nao huu mwaka wa pili. Na ni Pro Max. Sasa kwa nini sasa? Ishi unavyoweza mzee. Na mimi huwa naambia kila siku. Fuatilia interview zangu, naambiaga mimi natembeaga yani katika bajeti yangu ya matembezi yangu sikosagi milioni 1.
Eh bwana. Japokuwa hivyo hivyo unasema maisha magumu.
Utakaponiona wewe katika bajeti yangu mimi ya mfukoni huwa sikosi milioni 1. Ndio maisha yangu ya kila siku. Sasa mtu anatoa wapi hela? Na interview labda ameshtukizwa tu, anatoaga wapi? Hata hapa ukiniambia bana H Baba sijui 1 2 3 tutakwambia hivi sikosi milioni 1, yani kwa sababu ndivyo ninavyoishi.
Eh bwana.
Hii ni milioni 1.
H baba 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 baba.
Hii inakaa mfukoni, hii ni 500,000, hii 500,000 milioni. Hiyo huwa ipo balance ya mfuko wangu mimi. Kwa hiyo usiishi katika maisha ya kumdharau mtu na kumuona mtu labda huyu hana au vipi. Sasa wanataka maisha gani mengine? Nikiwa sina mimi naomba, lakini siwezi kusema nimefanywa hivi na hivi na hivi, haileti maana. Kwa mimi kwangu tuheshimianeni tu, tufanyeni kazi basi. Yes.
Moja kati ya swali ambalo na kama tuende nalo mwisho mwisho hivi ni kwamba tarehe 1 Harmonize alimposti Diamond Platnumz na kuandika maneno mengi, lakini jana Diamond amesema hakujibu ujumbe ule kwa sababu Harmonize kama alikuwa hakumaanisha hivi kwa ujumbe ambao aliuandika baada ya posti yake ambayo aliposti tarehe 1.
Alikuwa anatafuta attention. Naam. Kwani yeye siku Harmonize amezindua Mlimani City Afro East album yake, yeye aliposti nini?
Aliposti cover album.
Sawa.
Alisema watu wakainani wakaisikiliza.
Harmonize alijibu?
Hakujibu.
Sasa na yeye si ya kujibu. Si ngoma draw.
Lakini moja kati ya kitu ambacho Diamond anasema ni kwamba alipofika Zanzibar alimuimba vibaya kule, na ndio maana kitu hicho ambacho
Kwani Diamond hamsemi Harmonize vibaya? Kwani amshambulia Harmonize? Vita Diamond ni ya chini kwa chini, anaipeka chini kwa chini kwenye jamii anafanya hivi. Maisha tunayajua, usiishi kinafiki. Diamond hampendi Harmonize, ndio kwa kifupi hampendi. Tokea katoka pale hampendi kwa sababu hakutaka aondoke. Lakini kijana kakua, acha kajitegemee. Hata yeye alikuwa anaishi kwao, sasa hivi naye aishi kwao. Kwa hiyo siku ya uzinduzi wa Afro East, mimi nitoa tuzo ya album bora pale mbele ya rais, na haijawahi kutokea mtu yoyote akapokea tuzo mbele ya rais. Haijawahi kutokea, ni historia nimeweka mpaka nakufa. Ndio msanii wa kwanza nilitoa tuzo yangu mbele ya rais wa nchi.
Watu walisema sana ile tuzo.
Sawa, lakini ndio tuzo bora. Haya, hao watu wanaosema waenda kuchukua tuzo mpaka Ulaya, waulize washapewa tuzo mbele ya rais.
Watu wanakuambia hivi.
Fuata point yangu kwanza. Walishapewa tuzo nje ya Tanzania na wamechukua matuzo makubwa. Walishapewa mbele ya rais yoyote?
Ile tuzo ileta maneno mengi mzee wangu.
Jibu swali langu. Walishapewa tuzo mbele ya rais?
Sijafuatilia.
Sasa ndio nimekuambia ukimpata msanii aliyepewa tuzo wanatoka Tanzania mbele ya rais, ishushe tuzo yangu chini. Ukimpata msanii aliyopewa tuzo mbele ya rais, ishushe tuzo yangu chini. Sema tuzo yangu haina maana.
Lakini kutokana na maneno yale ambayo tuliongea sasa ilikuwa.
Sasa tuzo yangu ni kubwa.
Wanakuambia eti Diamond kachukua tuzo ya MTV, lakini Harmonize kapewa tuzo ya mbao na H Baba.
Rais alipewa na nani? Haya, twende sasa. Kapewa na nani? Kapewa na nani? Kapewa na nani?
Eh?
Kapewa na nani?
Kapewa na H Baba?
Mbele ya nani?
Mbele ya nani kwani mheshimiwa?
Wewe nenda kwenye point, mbele ya nani? Mbele ya rais. Na rais akasimama pale mbele, tukaongea mambo ni mazuri, na ile sana kwa mbele tuzo yangu ni bora kuliko tuzo zote.
Acha tuache utani. Ile tuzo kwanza umetengeneza sawa, mimi sikatai.
Tuzo ni bora, nisikilize, ni bora.
Umetengenezea wapi ile?
Ile tuzo mimi naagizaga Marekani.
Unaagiziaga. Mbona tumeongea sana tuzo ya mbao, sio ina mvuto.
Watengeneze yao ya mbao, afu akampe msanii wao. Mi yangu nimeagiza Marekani na sio hiyo. Dully ana tuzo yangu mimi. Dully ni mwanamuziki bora na ndio muasisi wa Bongo Flava kuimba imba. Anatakiwa heshimike. Mbona ana tuzo yangu tena nzuri tu. Kuna nini kingine mzee? Mi mwanangu Tanzanite ana tuzo 9. Bado mdogo. Tuzo kwangu ni kitu cha kawaida, huwa naziandaa mzee. Naagiza, natumia gharama kubwa kwa sababu ya mapenzi. Napenda mtu kitu alichokifanya. Yale ni mahaba, yani mtu kafanya kitu kizuri. Nasimama kwenye kile alichokifanya. Huyu bro anatakiwa apewe hiki, ndio heshima.
Sasa mbona mwaka jana hatujatoa tuzo ya msanii bora wa mwaka?
Mwaka jana si corona hii. Corona ndio imesababisha haya mambo. Kwa hiyo hata mzigo nilikuwa nikiagiza unachelewa.
Kwa hiyo mwaka huu tunaweza tukatoa hiyo tuzo.
Mwaka huu unaweza ukaja pia na dogo mwingine leo sasa mtumia mdogo wangu yuko da pale. Namtumia sana katika hizi issue za tuzo, ni mdogo wangu naye ananisaidia sana hivi vitu vya tuzo. Sana.
Sasa kwa tofauti tuzo hatujaitoa. Wewe unavyoangalia wewe kwa mwaka jana 2020, ambaye alikuwa anastahili kupata tuzo ya msanii bora wa mwaka ni nani?
Namba 1, Konde Boy Jeshi.
Konde Boy.
Lazima achukue tuzo hata 100. Namba 2, msanii aliyefanya vizuri mwaka jana, show nyingi, mambo mazuri, H Baba.
H Baba.
Hasa namba 3 na namba 4 ndio wanasimama hao wasanii wengine hao ambao watu wanawashabikia sana, wanaongea maneno wao ni namba 3 na kuendelea. Moja ni Jeshi, 2 H Baba. Wengine 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 wanaendelea huko.
H Baba.
Lakini mimi wewe acha tu.
H Baba, mimi nataka unitajie nyimbo tatu ambazo sasa hivi zinasumbua sana kwako. Yaani wewe ukiamka, ukilala lazima uzisikilize kwa siku.
Kwa siku?
Ni kisanga.
Sio nikwambieje sasa? Wataka nitaje tatu?
Tatu.
Namba 1. Anajiko. Anajikosha. Ai, anajiko. Ai, anajikosha. Ai, awi, ai, a, awa, mama we, awa, tena awi, aya. Anajiko, mama we, anajikosha. Mama we, anaji. Ukitoka hapo unakutana ngoma yelele Mariamu rudi nyumbani wewe. Si ndio namba, yani utarudi pale na afu namba 3. Doze, aya, doze, doze. Wasema nimepotea.
Bwana, kama umejipendelea mwenyewe hivi.
Ndio ngoma nazosikiliza mimi. Hebu niambie msanii gani katoa ngoma kali zaidi ya ngoma zangu mimi na za Harmonize? Mtafute. Aliyetoa msanii yote ngoma kali kuliko ngoma ya Harmonize na ya kwangu mimi ni nani? Kwenye uhalisia, achana ushabiki hewa hewa uongo uongo, tafuta ni nani. Alafu angalia doze, nimecheza sana peke yangu.
Umeua mno.
Wale wengine wanabebwa, sio wanakaa watu 100, sio ndio waanze kucheza.
Watu walijua H Baba umri umekwenda, kiuno chake itakuwa hakina, lakini kile kwa kinanyumbulika tu akasema H Baba kumbe.
Mimi mdogo. Wananizeesha mimi mdogo. Mimi kwenye sanaa kwanza ndo miaka 10 na juzi nilikuwa na miaka 16 kwenye sanaa. Kwenye umri wangu mimi, afu mimi sio mkubwa. Watu wanakurupukaga tu. Mimi anza mziki mdogo. Wasisi H Baba ni mkubwa. Subiri niangalie hata kama na leseni hapa nikuonyeshe.
Leseni yenyewe inaongea miaka ile ile.
Kuna wasanii wanaficha umri. Inasoma nini?
Tarehe 26, hii hapa. Inasoma tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 1987. Eh bwana.
Haya, niambie.
Kumbe ni umri ule wa kina Mr. Blue Baisa nani huko huko.
Twende kwenye ukweli, mimi nalingana na Diamond.
Diamond.
Wasipende kutupindisha pindisha. Wasirukeruke hapa, wanaanza kurueti, we mkubwa sana. Upi ukubwa ule ni wa sanaa, nitoka bado mdogo, kipaji changu. Ushaelewa? Hakunaga kona kona kwenye hivi vitu mzee. Kwa hiyo watu wasipende kusumbua sumbua watu, wasanii wanaficha umri. Mimi nakwambia ukweli. Umri wa sanaa mimi mpaka sasa hivi nacheza sana sababu mimi umri wangu sasa ni mdogo.
Bado mtoto.
Leseni sasa kamatwa sasa na traffic. Nafuata sheria TRA nimelipa.
Ndio.
Sio unaendesha gari utaki kukata leseni, utaki kuchangia pato la serikali, huo ni upuuzi na wewe ni mpumbavu.
Sasa moja kati ya issue ambayo pia ina make headline ni mahusiano mapya ambayo yanaonekana sasa hivi. Harmonize bwana, kuna nyimbo ambayo ameonekana juzi akiwa akifanya rehearsal, akiwa kuna nyimbo ambayo kama anazungumzia Kajala,
Hiyo ngoma ni kali, usihangaike hiyo ngoma anamzungumzia nani?
mtu fulani ambaye anasema sasa na mahusiano naye.
Yeye kazungumza tu, watu ndio wametafsiri hivyo. Yeye kazungumza. Mimi sijawahi kumuona Harmonize na Kajala. Na mimi ndio, yani unaposikia kaka yake mkubwa wa Konde Boy Jeshi ni H Baba. Sijamuona wakiwa karibu. Labda nikiwa Dar, labda wao wakiwa Dar, mimi niko Mwanza, lakini sijaona. Yani sijaona bado, mimi sijashuhudia. Kwa hiyo watu wasitafsiri wimbo kwanza, waende kwenye pointi. Sijui alimuona alikuwa kwenye movie, sijui rafiki yake na Wema, ndio wimbo. Dogo anaandika.
Unaonaje kama ikitokea kweli ndio mahusiano ya Harmonize na Kajala, wewe kwa upande wako unaionaje?
Mi kama ikiwa imetokea ni sawa tu. Mapenzi hayachagui, mapenzi hayana umri. Yes.
Kajala, kwa hiyo kama wewe kaka umeridhia?
Mimi nimeridhia.
Yuko vizuri Kajala. Shemeji yetu. Mimi tumalizie kama hivi, moja kati ya issue nyingi, Koffi Olomide amerudi tena kufanya collab na Nandy.
Ni sawa. Tunamkaribisha aje tena na tena, sababu anazidi kututangazia wasanii wetu wa Tanzania wajulikane kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni hatua kubwa.
Bwana bro H baba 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 baba, kama tumepiga story nyingi sana hivi design, leo nimemkamatia kwa dakika nyingi.